Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Official Nai. Official Nai bwana ni mwanamke ambaye kiukweli ni mkorofi sana, binti ambaye ni mkorofi mkorofi sana. Official Nai ni binti ambaye kiukweli hawa wasanii wanapokuwa wanajiongelesha ongelesha vitu vyao ambavyo Official Nai vikiweza kumfikia lazima na yeye aweze kutoa neno kwenda kwa muhusika. Kwa hiyo bwana Nai ni wa hivyo. Tuliona hapa juzi ambapo aliweza kumjibu Faima baada ya Faima bwana kuwa amezidi kujitapa kwenye mitandao ya kijamii kwamba mimi ni mzuri, mimi ni mzuri, mimi ni mzuri, mimi ni mzuri. Akamwambia kwamba hivi wanawake mbona mnajisahau sana na kuanza kujiona wazuri, kumbe ni nguvu ya makeup. Anasema mngetoa hiyo makeup kwanza ili mjitambue kwamba nyie ni wazuri au uzuri wa makeup. Faima watu wakaweza kumcheka, lakini wengine wakaweza kumtukana sana Nai na kumuona ni mwanamke ambaye hafai, mwanamke ambaye anajipendekeza sana kwa wengine. Tuliweza kumuona pia mwanadada Mbalulu alipoweza kununua gari yake, kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Mungu asante kwa kunipa hiki kidogo, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hiki. Naye tukaweza kumuona anasema kwamba sasa hiyo nayo ni gari, sijui nini nini, unajua zile. Kwa ni mwanamke ambaye kiukweli anapita sana na hawa wasanii ambao wanaongea ongea kwenye mitandao yao ya kijamii. Sasa hivi bwana ameweza kumvaa Maua Sama. Ameweza kumvaa Maua Sama kwa sababu ya kauli yake Maua Sama ambayo aliweza kuitoa juzi kati hapa kwa kusema kwamba hakuna aliyewahi kutokea na sauti tamu kama yangu, hayupo na hatatokea. I can sing mashallah, kwamba I can say mashallah, hasa kwamba I'm the best of the best. Alafu akaweka emoji ya katoto kakike kanacheza. Sasa huyu alikuwa ni Maua Sama, anasema hakuna aliyewahi kutokea na sauti tamu kuliko yangu, hayupo na hatatokea. Naye akaja akasema kwamba dada, usijisahaulishe. Anasema kwamba kuna mtu anaitwa Ruby jamani, akaweka emoji ya kucheka. So ameweza kumkataa Maua Sama na kusema kwamba hapana dada, usijisahaulishe, kuna mtu anaitwa Ruby, kuna mtu anaitwa Ruby jamani, yule mdada amebarikiwa sauti. Na kweli Ruby mashallah, Ruby mashallah, sauti yake bwana, Waswahili wanasema, wataalamu wa mambo wanasema inamtoa nyoka pangoni. Sauti yake ni mashallah. Sasa naye anasema kwamba asijisahaulishe Maua Sama kwa sababu kuna sauti ya Ruby, kwa sababu kwamba huyu naye ndo nani, kwa sababu kwamba sema kati ya Mwijaku na Maua Sama nani ana sauti, kwa sababu kwamba Ruby yuko mbali mno, kwa sababu kwamba kuna baadhi ya wanaume wanakuwa na hamu kali, mwili unachemka. Huyo mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba acheni kumfananisha Ruby na vitu vya hovyo hovyo. Huyo akaja akasema kwamba usimfananishe Ruby na uchafu wewe. Kwa sababu kwamba Ruby wake wewe. Kwa sababu kwamba jina lenyewe Ruby maana yake ni madini au dini. Unajua gharama ya madini ya Ruby wewe? Ruby is fire. Kwa sababu kwamba Ruby ana sauti ya kwaya, Maua Sama na Zuchu ana sauti ya Bongo Flava. Kwa sababu kwamba Maua tumlinganishe kwanza na Angela, akifuzu tutamfikiria, tumpe nane wengine, maana hata kwa Sarafina akanyagi, tukimpa Abichamzi ndo hata miguu haweki. Sembuse Ruby anasema ni kumzalilisha Ruby wa watu bwana. Ruby anakakubali kweli kweli. Ruby anamkubali kweli kweli. Lakini Ruby afiki mimi kwa mke wangu. Mke wangu anaimba. Yeah. Wasa kwamba Afrika nzima hakuna mwenye sauti kama Ruby. Wasa kwamba labda Harmonize. Huyu akaja akasema kwamba Ruby wewe, mswiti mno. Kwa sababu kwamba Team Ruby all the way. Damn, that girl can sing bwana. Kwa sababu kwamba lakini kumbukeni Ruby pamoja na sauti yake na kujua kwake kuimba na Maua Sama, kwamba na Maua Sama mnampondea, msisahau kamzidi huyo Ruby maisha. Okay.
Kwamba Ruby kujua kwake kuimba, kujua kwake kuremba sauti, sauti yake kuwa kali, Maua Sama wanampondea, lakini Maua Sama akamzidi maisha Ruby. Kwa sababu kwamba hatuzingatii maisha, hatujazungumzia maisha, tunazungumzia kuimba kuzidiana. Anasema maisha ni kawaida tu, mbona mtu anasomea degree hana kazi, lakini mwenye certificate ana kazi, so ni kawaida. Yakaja akasema big yes. Anasema kwamba issue ni kwamba nani mwenye sauti nzuri, sio nani mwenye maisha mazuri. Kwa sababu kwamba huyo Maua Sama ana maisha gani wewe? We naye ana maisha gani wewe ya kumzidi Ruby? Kamzidi sauti, uzuri, hadi maisha. Maana hadi sura Maua Sama hana. Sasa unatuambia nini wewe? Sasa kwamba best ya sasa kwamba Ruby fire, Ruby fire, Ruby fire, Ruby kisu yule, Ruby ni moto, Ruby hatari. Kwa sababu kwamba hivi nyewe mnamfananisha mwanamuziki na msanii jamani. Anasema jamani, Ruby ni shida yule, anajua kutumia mic. Kwa sababu kwamba tofautisha sauti tamu na kujua kuimba sana. Mfano Alikiba hakuna anayemfikia kwa uzuri wa sauti, ila wakina Barnaba na Beka Ibrozona ni mafundi wa kuimba zaidi yake. Kwani uzuri wa sauti na kwamba kwa uzuri wa sauti nasimama na Maua Sama, ila hana ufundi wa kuimba kumfikia Ruby. Sasa kwamba wewe unamjua Ruby wewe? That voice is out of this world kabisa. Kwa sababu kwamba tusipoteze muda bwana, Ruby ni hatari. Maua Sama anaimba lakini ukimfuatilia unaweza sema huyu Hanstone, kwamba unaweza sema huyu ni Hanstone akiendea mbona kama nani huyu, sijui ana maana gani. Kwa sababu kwamba Ruby balaa lingine lile kabisa, acheni kufananisha na vitu vya kijinga nye. Kwa sababu kwamba wote wana sauti. Sasa bila sauti tungesikiaje? Tungewasikiaje? Kwa sababu kwamba Maua akasome kwanza kwa Ruby. Mngesa kwamba wewe acha kumfananisha Ruby na vitu vya ajabu. Dada najua yule mpaka na kera tena. Nakumbuka kuna kipindi alikuwa na mimba ya Alia, alienda kuperform kwenye tuzo fulani hivi Azam TV, da aliweza sana. Kwa sababu kwamba Ruby hakuna msanii yoyote Tanzania anayemzidi kwenye live singing vocal. Anasema kwamba she is unplayable. Kuna wengine kama Christian Bella, Barnaba pia ni wanyama sana kwenye vocal wale. Okay. Kwa sababu kwamba alafu sikujua kama kaandika sang baada ya sing. Hasa kwamba da hawa waimbaji wote hovyo. Kama mashabiki. Haya bwana.